Ezemo, Ezemo, you are the God of power. Ikemo, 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 Ezemo, Ezemo, you are the God of power. Ikemo, Ikemo, you do unimaginable things. You are indescribable God.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Namshukuru Mungu sana kwa nguvu na kwa uhai ambao umenipatia siku ya leo. Ni siku nyingine tena njema ambayo tumeweza kufika, na tunamshukuru Mungu sana kwa kutufikisha. Nashukuru wote ambao ni returning subscribers wetu wote ambao wanaendelea kufuatilia mahubiri yetu popote walipo, na pia tunashukuru kwa wale wageni ambao wamefika kwa chaneli yetu siku ya leo. Tuombe ya kwamba waweze kusubscribe ili tukaweze kufuatilia vipindi vyetu na mahubiri yetu kadri tunavyoyapeperusha katika chaneli yetu. Leo nataka tuongelee kuhusu facing closed doors and delays in life. Facing closed doors and delays in life. Vipi tunaweza tukapambana na milango iliyofungwa katika maisha yetu kama Wakristo? Na tutaongelea habari ya mtu mmoja ambaye anaitwa Naaman, na sisi wote tunamjua Naamani kutoka pale katika maandiko. So tutaangalia, tutasoma kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili, mlango ni wa 5 kuanzia mstari wa kwanza kusonga hapo mbele. So Second Kings chapter 5 from verse 1 tukiendelea mbele. Kabla tuingie katika maandiko, ningependa tukaweze kuingia katika maombi, tukaombe ndiposa tukaweze kuanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu wa Israeli, mtakatifu wa takatifu, maana wewe ni Mungu. Angalia Roho Mtakatifu Jehova Jireh Bwana anakuja mbele zako jioni ya leo Jehova. Angalia Mungu wangu Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa siku nyingine ambayo umetufikisha. Angalia watoto wako wamekusanyika, wanaenda kusikiza neno lako Jehova. Naomba Mungu wangu neema yako ikaweze kuwa nao Roho Mtakatifu. Naomba ukaweze kutuongoza, maana wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama Jehova. Kile shetani wakuja kutuibia neno, tunamkemea katika jina la Yesu Kristo akaweze kushindwa. Kila disruption ya shetani ambayo anaweza kuja kuinuka, inaikemea ikaweze kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Bali wacha neema yako na nguvu zako zikaweze kututosha katika jina la Yesu Kristo. Tutakapoona tumefika mwisho wa neno la siku ya leo na watoto wako wameweza kubarikiwa, tunakushukuru maana wewe ni Mungu. Asante Redeemer, asante Jehova. Neema inatosha na nguvu zako zinatosha. Ni kwa Yesu Kristo mkombozi wetu tunaomba. Amen, amen, amen. So tutaenda straight katika maandiko yetu ambayo nimewasomea, kawaambia natoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili, mlango ni wa 5. Ambapo tumesema tunaongelea story ya safari ya Naaman kupokea muujiza wa uponyaji, hadithi ya mtu aliyeitwa Naamani. Haya, mstari wa kwanza maandiko inaniambia vipi? Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma.
Maandiko inatuambia nini? Ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja aliyeitwa Naamani, na huyu mtu alikuwa ni jemedari wa vita katika enzi za wakati wa mfalme wa Shamu. Na katika kuwa jemedari wa vita na kushinda, huyu mtu alikuwa na ukoma. So in despite of kukuwa yeye ndo anategemewa pale kuleta ushindi katika ile kingdom, bado alikuwa na shida ya ukoma. Hii inatuonyesha nini? Ya kwamba unaweza ukakuwa wewe uko mtu mzuri sana, unaweza kuwa wewe ni daktari ambaye ni daktari mkubwa, unafanya watu upasuaji, unasaidia watu wengi, umeokoa maisha ya watu wengi, lakini kuna shida ambayo uko nayo ambayo inakusumbua na umeshindwa hii shida nitaweza kuifanya vipi? Unaweza ukawa wewe ni jemedari, wewe ni mwanasiasa mkubwa, unaheshimiwa katika nchi yako, lakini una shida kubwa ambayo inakuhangaisha, ambayo unafikiria nitafanya nini, nitafanya vipi, unashindwa. Unaweza ukawa wewe ni mhubiri mkubwa katika dunia, lakini una shida inakusumbua, na hii shida imekuwa ni changamoto kubwa kwako, lakini unashangaa utafanya vipi. So having a major problem that it is disturbing you in your life si kitu ya maajabu, ni kitu ambayo iko. So no one is completely okay 100%. Point number 1 ambayo tunajifunza kwa hiyo maandiko, hakuna mtu kwa hii dunia ambaye ako completely 100%. Hata ukue unajua nini, hata ukue na pesa nyingi, hata ukue mwanasiasa, hata ukue daktari, hata ukue engineer, lazima kutakuwa na shida ambayo inakutatiza, ambayo umejaribu kuitafutia ufafanuzi wake, umefika mwisho, haujui ni nini. Kwa hivyo nikiangalia hapa naona kuna mtu mmoja ambaye alikuwa mkubwa sana, lakini alikuwa na shida isiyoweza kusuluhishwa na binadamu. So kuna shida ambayo uko nayo ambayo imeshindwa kusuluhishwa na binadamu. Umetembea kwa madaktari, pengine ni ugonjwa, umetembea kwa madaktari, umeenda wapi? Umeenda Kenyatta, umeenda Aga Khan, umeenda Nairobi Hospital, lakini wapi? Bado hakuna msaada ambao unapata. So tunapoangalia hayo maandiko yanatufunza nini katika tuo mstari wa kwanza? Ya kwamba tuko sisi kama binadamu tunahangaika sana, tunatembea huku na kule, tunazunguka huku na huku tukitafuta msaada, lakini hatupati msaada. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inatufunza na kutuambia ya kwamba kila mmoja ana lile jambo ambalo linamsumbua, lakini unapoangalia hilo jambo ambalo linakusumbua, unakuja unakosa ufafanuzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ana jambo ambalo linamsumbua katika maisha, lakini anatafuta ufafanuzi hakuna. Lakini unapata watu wengine siku hizi badala ya kumtafuta Mungu wanawatafuta watu wakawasaidie. Tunazunguka katika dunia kuhangaika kutafuta watu watusaidie. Wacha tusikie maandiko inatuambia vipi. Maana napoangalia katika mstari wa pili, maandiko inasema hivi: na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inatufundisha nini? Unasikia kuna mtu mmoja alichukuliwa pale ambaye alikuwa mtumwa, Akaenda kukija kazi, akaenda kumfanyia kazi mkewe Naamani. Vitu zimeanza kufold. Tukiangalia katika maandiko tunaona kuna shida tofauti tofauti, jinsi nimesema tunazipitia katika maisha, lakini Mungu huenda ameruhusu ukapitia ile shida ndiposa ukaweze kumtafuta. Wengine wetu tunakosa ndoa, ndoa zimekuwa changamoto kwetu. Wengine tunasumbuliwa na magonjwa, wengine ni utasa, wengine una umaskini, zinatuhangaisha kabisa kabisa kabisa. Tunatafuta mwelekeo tumekosa, tunatafuta suluhisho tumekosa, lakini tunajiuliza, je, tutafanya nini? Tutafanya nini na maisha yetu? Tutafanya nini katika miili yetu? Tutafanya nini na nguvu Mungu alizotupatia? Tunahangaika sana. So point number 2 ambayo nataka tujifunze, tunaangalia mambo ya Naaman kufanyiwa muujiza. Haikuanza na Naaman kuambiwa kuna muujiza, ilianza na Mungu kuleta maishani mwake yule mtu anayemwonyesha direction. So uponyaji wa Naaman umeanza, lakini haujaanza na Naaman kuambiwa muujiza wako uko mahali fulani. Hapana, process yake imeanza na Naaman kujua kwanza, kupewa mtu ambaye atampatia direction. Tunaona katika mstari wa pili, Washami wametoka vita, wamemchukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, akamhudumie mkewe Naamani. So tunaona kuna kijakazi ambaye amekuja katika maisha ya Naaman kuja kumfanyia kazi mke wake. So muujiza wa Naaman haujaanza direct na kuonyeshana ni wapi atapata muujiza, bali umeanza na direction. Kumeletwa mtu ambaye atakuja kupatiana direction ya maisha ya huo muujiza kwanza. So it begins with direction first. Suluhisho yako inaanza na yule ambaye anapeana direction kwanza, bali haianzi hivyo tu bure, bali inaanza na direction. Haya, kama Naaman, unaona Mungu alimletea msichana wa kazi amuonyeshe direction, si kitu ingine. Tunapata Naaman ameanziwa na msichana wa kazi. Tuteremshe maandiko, mstari wa 3. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Yule kijakazi akamwona Naamani jinsi alivyokuliwa na ukoma, akamwona Naamani jinsi anavyohangaika, akasema ya kwamba laiti ya kwamba Naamani, akasema laiti bwanangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Laiti angepatana na yule nabii aliyeko kule Samaria, angepata uponyaji. Sasa direction imeanza. Kijakazi amefika, mtu ambaye haheshimiwi, mtu ambaye hapewi value katika maisha, mtu ambaye opinion yake haiwezi count katika maisha ya Naaman, lakini amefika, amemwona Naaman, ameanza kuongea ya kwamba Naaman laiti angelijua ama angelikuwa kule kwa yule nabii angepata uponyaji. Muujiza wake umeanzia hapo. Inatufunza nini? Nobody comes in your life by chance but a plan. Nirudie tena, nobody comes in your life by chance but by a plan. Hakuna mtu tu anakurupuka kuja katika maisha yako, bali huja na mpango. Mungu huleta watu na mipango katika maisha yako.
Atakuletea daktari na mpango, atakuletea mchungaji na mpango, atakuletea mume na mpango, atakuletea mke na mpango, atakuletea mtoto na mpango. Hakuna tu kukurupuka tu ati huyu tu alijipata kwa maisha yangu bahati mbaya. Nobody comes in your life katika bahati mbaya, but they come with a plan from God, not by chance. Kwa hivyo kijakazi amefika, hajafika kibahati mbaya, hajafika kwa mipango yake, bali amefika kwa mpango wa Mungu. Hakujua atafika pale kufanya ile kazi, hakujua Naamani alikuwa pale na alikuwa na ukoma, hakujua. Lakini baada ya kufika anaanza kufeel like I can help this person, I can be of help to this person. Why is he or she is suffering like this and there is someone somewhere who can help him? Anaanza kujiuliza maswali, uponyaji uko mahali fulani. I wish huyu mtu angepatana na yule nabii akaweze kumponya. Tukitoka hiyo point number 1 ambayo nimesema nobody comes in your life by chance but a plan. Point number 2 inasema hivi, do not despise or mistreat little people sent in your life. Do not do what? Despise or mistreat little people sent in your life. Usiwahi mdharau mtu ama kumbeba mtu ama kumfanya vipi? Kumdespise in Kiswahili mnaweza kafafanua. Msiwahi kummistreat ama kumbeba vibaya mtu yoyote ambaye amekuja kwa maisha yako. Sana sana hawa watu wadogo wadogo unawaona kwa maisha yako, usiwahi kuwadharau. Maana tunaona Naamani kwa maisha yake kumeingia kijakazi ambaye amekuja kama nani? Mfungwa. Amekuja kama mfungwa na amekuja kuwa kijakazi kumfanyia mke wa Naamani kazi. Je, Naamani angelimdharau yule mwanamke, muujiza wake ungefika? Angelijua vipi ni wapi ataenda kupata uponyaji? Angejua ni vipi atasaidika? Maana kama ni fedha, Naamani alikuwa na fedha. Kama ni dhahabu, Naamani alikuwa na dhahabu. Hakuna chochote hakuwa nacho. Mfalme alikuwa amejitolea ya kwamba akamsaidia akapokea uponyaji, lakini ilishindikana kwa mambo yote. Lakini kukatokea mtu mmoja, kijakazi, nimuite maid, ambaye tunaita maid, jina mbaya, maid mbochi, tuite mbochi, maid mmoja akatokea katika maisha ya jemedari wa vita, na akaja na direction ya uponyaji na suluhisho ya shida ya jemedari wa vita Naamani. Wacha kudharau watu, wacha kudharau wachungaji wadogo wadogo, wacha kudharau madaktari wadogo wadogo, wacha kudharau walimu wadogo wadogo, wacha kudharau watu ambao mnaishi nao in a society. Wengine unaona una fedha kuwashinda, wengine unaona unaishi maisha mazuri kuwashinda, wengine unaona wanakaa katika environment ambayo is not a conducive environment. Usidharau hao watu because you don't know. Haujui hao watu watakuwa wenye msaada upi katika maisha yako. Haujui hao watu kupitia direction zao maisha yako yatabadilika vipi. So you don't know. Na kama haujui, please don't and don't mistreat those people. Don't despise them. Kaa na wao vizuri, jua kukaa na watu vizuri. Maana in our society today, we have people who don't know to live with others. We have people who are mistreating others. We have people ambao wanatenga wengine, watu ambao wanadharau wengine. Hapana, ndugu yangu, dada yangu, popote ulipo, popote unaponi watch, nakwambia ya kwamba don't despise people.
Wacha kuchukulia watu hivi hivi. Kaa na watu vizuri. Haujui ni nani atakusaidia, haujui msaada wako, haujui msaada wako umewekwa katika mipango ya nani. Yes, maana haujui msaada wako umewekwa kwa mikono ya nani. Haujui ni nani atakayekusaidia kesho. So usidharau watu, usidharau hao watu, usidharau huyo watchman, usidharau huyo maid ambaye ako katika nyumba yako. Live with people well. You never know who will be of help to you katika maisha yako. Maana tunamwona kijakazi anakuja kwa maisha ya Naamani, na huyu kijakazi ndiye atapeana direction ya muujiza wa Naamani. So tunapoangalia katika mstari wa 4, maandiko yananiambia hivi: akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake, akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapo kuwasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, maandiko inatuambia ya kwamba baada ya yule kijakazi kusikika akizungumza yale maneno ya kwamba laiti bwana wangu angelikuwa katika ile nchi ambayo ina yule nabii, angeweza kusaidika na ukoma wake ungeweza kuponywa. Mtu mmoja akamsikia na akaenda kuelezea mfalme, na mfalme aliposikia akachukua haraka sheria mikononi mwake, akachukua hatua haraka, akamwandikia waraka yule mfalme wa Israeli ya kwamba nina mtumishi wangu ambaye nina Naamani, ningependa uweze kumponya. Na akapeana vipande vya fedha. What does that mean? Hiyo inamaanisha ya kwamba mfalme alikuwa tayari kumsaidia Naamani kwa njia yoyote. Hakujali fedha, hakujali nguo mzuri, hakujali nini, maana alikuwa tayari kumsaidia. So alikuwa tayari kujitolea kwa mali na hali ya kwamba mtumishi wake Naamani, jemedari wake wa vita, akaweze kuondokewa na ukoma. Ndiposa akaenda vita vizuri, akapigane vizuri. Bwana Yesu asifiwe. So safari ya Naamani ya uponyaji imeanza hapo. Hata kama ule waraka ulianguka katika mikono ya mtu ambaye hakustahili, maana mfalme alikuwa the wrong person, lakini bado ulikuwa in the right direction. So unaweza kashangaa unajipata kwa mikono ya watu tofauti tofauti. Usishangae leo uko kwa mikono ya huyu, kesho uko kwa mikono ya yule, kesho uko kwa mikono ya yule. Hapana lalamika. You can be in the wrong hands but in the right direction. Unaweza ukaja Kitengela kama kijakazi, lakini kumbe mume wako yuko Kitengela. Unaweza kuja Kitengela kama security guard, lakini kazi yako, kampuni ambayo utafanya kazi ndani kama manager, iko wapi? Iko Kitengela. Na hapo ndipo utapatana na ile kampuni na utapeana historia yako ya kwamba mimi mnaponiona siku ya leo nikiwa manager mkubwa wa hii kampuni, sikukuja hapa nikiwa manager wa hii kampuni, bali nilikuja nikiwa security guard, bali nilikuja nikiwa kijakazi, bali nilikuja nikiwa mekanika, nilikuja kama mtu wa mkono nikifanya kazi fulani mahali fulani, lakini nikasikia katika kampuni fulani kuna mtu anahitajika wa kufanya kazi hii na hii, nami nikajitokeza nika Apply, maana nilikuwa na zile documents ambazo zinaniweka nikaweze kuwa na stahili kuwa katika ile kazi. Nami nilivyo apply nikaja interview kama wengine, na ndivyo nilivyopokea hiyo kazi. Watu watashangaa sana, mbona kutoka katika watchman hadi katika manager mkubwa, mbona kutoka katika kijakazi hadi kuolewa na ndoa ya heshima na ukakaa kwako kwa maisha mazuri, mbona yatendeke hivyo? People can be really surprised, why is it happening like that? Lakini inatendeka hivyo ni kwa sababu Mungu ameiweka ikaweze kutendeka hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So haitendeki ni kwa sababu tunakusudia ikaweze kutendeka, bali inatendeka ni kwa sababu inastahili kutendeka hivyo. Tusome tuone vile mfalme alikasirika vibaya sana. Mfalme akaleta shida. Kwa nini mnaniletea hii waraka? Kwani mimi naponya watu? Wacha tusome. Nikiangalia mstari wa 7. Tuna apologize kwa leo, tumekuwa na changamoto kidogo ya mahubiri, kamera inakata inakata, lakini tutaendelea tu. So mkiona movement nimemove move, imekuwa ni leo tumekuwa na changamoto kidogo ya kurekod, lakini ni mambo ya kawaida. Hizi mitambo huwa zinasumbua, lakini tutaendelea kwa neema ya Mungu. Tulikuwa tumefika pale ambapo waraka ulikuwa umetoka kwa mfalme na umeenda kule katika kwa mfalme wa Israeli juu ya Naamani. Na baada ya waraka ule kufika kule, tukaona mfalme akakasirika sana na akaleta shida, akararua mpaka mavazi yake. Tuliachia pale tukiulizana, kwa nini hawa watu walikuwa wanararua mavazi? Wasikia, oh, mfalme fulani alikasirika akararua mavazi yake. Hatukuwa tumefikia hapo. Sasa baada ya yule mfalme kukasirika hadi kurarua mavazi yake, tunasoma verse 8. Maandiko yanatuambia vipi? Ikawa Elisha yule mtumishi wa Mungu aliposikia ya kwamba mfalme wa Israeli amerarua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona maandiko inatuambia ya kwamba sasa baada ya mfalme kukasirika, kurarua mavazi yake, maana ujumbe umemfikia ambao haukuwa wake, kazi imemfikia ambayo haikuwa yake. Tunaona sasa mtu ambaye anafaa kufanya ile kazi amejitokeza na akasema ya kwamba huyo mtu akuje kwangu mara moja na akajue kweli kuna nabii wa Mungu katika nchi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona sasa Naamani safari yake inaenda kukamilika, muujiza wake unaenda kupatikana, uponyaji wake unaenda kupatikana katika mikono ya nabii ambaye si mwingine bali ni nabii Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jinsi nilikuwa nawaambia, unaweza kuwa unapitia kwa mikono ya watu ambao hawakupeleki vizuri. Unaweza kuwa unapitia in the wrong hands, but you are heading in towards the right direction. Yes. Angalia ujumbe wa Naaman wa uponyaji unaingia kwa mikono ya mfalme. Mfalme anakasirika, anauliza, mimi naponya watu vipi? Nini inaendelea? Baada ya ile kelele kusikika na vurugu katika ikulu kuu, Elisha anapata ule ujumbe na kumtuma mtu aende akaulize nini kinaendelea kule, mbona mfalme amekasirika? Baada ya ujumbe kufika, anasema hapana, sio huko, ni huku. Ambia mfalme arudishe hiyo haraka, waambie wakuje kwangu, bali si kwako. Safari ya uponyaji ya Naaman imeanza kufika. Bado tukumbuke ilianzia wapi? Ilianzia katika mikono ya yule kijakazi. So tunarudi tu kwa yule kijakazi. Kijakazi ndiye alimwambia mke wa Naamani, na katika process ya kumwambia mtu akachukua huo ujumbe akampelekea mfalme.
Mfalme akamwandikia mfalme wa Israeli waraka, na wakati ulimfikia mfalme wa Israeli, naye akakasirika, akararua mavazi, akapiga kelele. Katika hiyo process ya kupiga kelele, ujumbe ukamfikia Elisha, naye Elisha akasema, na huyo mtu aje kwangu na akajue kuna nabii katika nchi ya Israeli anayemtumikia Mungu. Wacha tuone sasa Naamani, baada ya kujua ni wapi atapokea uponyaji, alienda ama hakuenda? Na kama alienda, nini alifanya? Mstari ni wa 9, maandiko yanasema hivi: basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama malangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yorodani mara 7, na nyama ya mwili wako itarudiana nawe, utakuwa safi. Uponyaji umefika. As simple as that. Naamani alikuwa amehangaika, mfalme alikuwa amehangaika na Naamani, alikuwa ametumia fedha, alikuwa amefanya nini, walikuwa ametembea kwa waganga, walikuwa ameenda kwa watu ambao wawaangalilia mambo yao, walikuwa ameenda wapi na wapi, lakini hakujua suluhisho ya shida yake ilikuwa as simple as kuenda katika mto Yorodani na kuogelea mara ngapi? Mara 7. As simple as that. So wewe uko na shida inakusumbua, unafikiria uende wapi? Unafikiria utaenda kule Mombasa kwa Ezekiel, unafikiria utaenda wapi? Unafikiria utaenda kule Kitui kutafuta mganga mashuhuri, unafikiria utaenda nchi ya nje kule India kupokea uponyaji kama wewe ni mgonjwa, unafikiria utaenda kule Amerika, unafikiria mambo makubwa makubwa, lakini haujui ufumbuzi wa shida yako uko wapi. Naamani ndio huyu hapa tunamuona ako speechless, maana anaambiwa suluhisho ya shida yako ni kujitumbukiza ndani ya mto Yorodani ni mara 7. Alikubali ama hakukubali? Tuangalie maandiko, alisema vipi? Mstari wa 11, lakini Naamani akakasirika akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nimalizie na mstari wa 12 hapo. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani? Ha, Bwana Yesu asifiwe. Naamani amekasirika. Sasa huyu mtu ananiambia aje mimi niende niogelee kwa maji chafu, niende niogelee kwa mto? Kwa nini angetoka kuja niguze, akaite Mungu wake kwa neema akaweze kuniponya? Sasa amepewa suluhisho, lakini ameanza kujitengenezea suluhisho. Yeye ameanza kupredict ni vipi anaweza kusaidika badala ya kufuata vile Mungu anasema. Hivyo ndio tuko, hivyo ndio tuko sisi wanadamu. Tunataka tu predict hivi ndio shida yangu itaisha, lakini hautaki kufuata vile Mungu anasema. Mtumishi akikwambia fanya hivi, mtu wa Mungu akikwambia fanya hivi, watu wa kwenyu akikwambia ndio utafuta kazi mahali fulani, mtu akikwambia wewe hutaki hiyo, wewe unataka ile yako, wewe usha predict ni vipi shida yako itaisha. Hapo ndio shida yako inakuwa ngumu kuisha. Angalia Naamani anaambiwa nenda uogelee mara 7. Imekuwa ni shida tena. Oi, huyu mtu ananichukulia aje? Oi, huyu mtu ananifanya aje? Imekuwa ni shida. Hey, imeleta shida kubwa sana. Mara anasema kuna mito mingine mizuri kule Dameski, si ningeenda niogelee huko, mbona ananiambia hii mto chafu? Lakini wacha tuone baada ya kukasirika na baada ya kuongea, alifanya ama hakufanya? Na kama alifanya, alipona ama hakupona? Akageuka akaondoka kwa hasira. Verse 13, watumishi wake wakamkaribia wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingalitenda? Swali, je, kama nabii Elisha Kama angelikuambia kutenda jambo kubwa, au ungelitenda akaulizwa, kama ungeambiwa upeane hapa fedha, dhahabu kiasi fulani, haungepeana? Ungepeana haraka sana. Kama angekuambia ufanye kitu kubwa, ungefanya. Laiti ndogo, fanya tu, fuata. Hata kama unaona ni kitu ya ujinga, fanya. Ukiambiwa ile itakusaidia, unaona sasa hii iwezi. Fanya tu, wacha ku expect vitu vikubwa vikubwa ndio uone muujiza kwa maisha yako. Stop expecting kuona mambo makubwa ndio uone msaada kwako. Swali imeulizwa hapo, na je, si zaidi basi nikikuambia, nimeacha kurekodi. Si zaidi basi, je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yorodani, sawasawa na neno lake yule mtumishi wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutenda vile alivyoambiwa, nyama ya mwili wake ikarudi kuwa safi. Nini imejizima light? Bado na record flashlight. Baada ya kujichovya kwa mto Yorodani mara saba, nyama ya mwili wake ikarudi kama mtoto. Uponyaji pap mara moja ikaingia. Sasa akashangaa sana. Naamani akashangaa, kwani suluhisho ya shida yangu ilikuwa kidogo hivi? I have a challenge for you, wewe ambaye unanitazama hapo leo. Suluhisho ya shida yako, maybe siku moja ushaiambiwa na mtu lakini ukaignore. Maybe ushaiambiwa, maybe ushaipewa suluhisho lakini ukaignore. Inaweza kuwa ndio chanzo bado unateseka. Inaweza kuwa ndio chanzo bado unapitia yale unayapitia. That's a challenge to you. Angalia. Angalia Naamani, jemedari wa vita mkubwa ambaye anategemewa na ufalme mzima. Ameenda tu kujiingiza kwa mto, ameambiwa mara saba, amepona. Na walikuwa na pesa, dhahabu, kila kitu, lakini hakikuwasaidia. Money is not everything. Pesa haikusaidii mahali popote pale. Kuna mahali pesa haikusaidii. Kuna watu wako na kansa, wameenda Nairobi Hospital, Aga Khan, wamepelekwa ng'ambo, wamepelekwa India, lakini bado kansa inawaua. Kuna wale ambao wanapitia spiritual problems. Money cannot be part of the solution of their problems. So my sister, my brother, wherever you are, I'm challenging you with this sermon ya kwamba you can be going through a situation or you have a problem that you have in your life and you don't know the solution to it. Vile nilisema pale mwanzo, don't despise anyone in your life, whether ni wadogo ama ni wakubwa. Don't disrespect them, usiwa despise. Kana kila mtu vizuri, maana haujui ni nani atakusaidia katika maisha yako. Don't mistreat them, don't despise them. Haujui nani atakusaidia. Maana angalia Naamani, mfungwa akatolewa kule, akaletwa, akakuwa kijakazi wa mke wake. Na baada ya kuwa kijakazi pale, akamwona Naamani akiteseka na ukoma. Akasema Naamani, laiti angelikuwa katika ile nchi ya Israeli, angeliponywa na nabii Elisha. Naye mtu mmoja akamsikia, akaenda kumwambia mfalme. Mfalme akaandika waraka, waraka ukamfikia mfalme. Mfalme akapiga kelele. Katika hiyo hali ya kulalamika, ujumbe ukamfikia Elisha. Elisha akatumana Naamani, naye Naamani akaja na akapewa suluhisho. Baada ya kudharau ile suluhisho, na akaambiwa jaribu. Baada ya kujaribu, uponyaji umepatikana. Kama yule kijakazi, kama yule maid wa Naaman hangelihusishwa, Naaman hangepona. If that maid hangekuja kwa maisha ya Naamani, Naamani hangepona ukoma, lakini kupitia yule maid, mtu mdogo sana, mtu mchanga sana, mtu ambaye anadharauliwa, mtu ambaye opinion yake haicount katika society, mtu mkubwa kama Naamani, jemedari wa vita, amepokea uponyaji, amepona. Tuone vile maandiko inamalizia ikituambia. Tulikuwa tumefika wapi? Baada ya kuoga akawa safi. Mstari wa 15, akamrudia yule mtu wa Mungu, yani Elisha, yeye na mafuatano yake yote. Akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mwote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee mbaraka kwa mtumwa wako. Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Naamani akasema, kama sivyo, lakini mtumwa wako na apewe mzigo wa udongo wa balga wawili, kwa maana mtumwa wako hatatoa tena sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu kwa miungu mingine ila kwa Bwana ambaye aliabudiwa na Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Elisha mtumishi wa Mungu. Baada ya Naamani kupokea uponyaji, Naamani alifikiri ya kwamba ile uponyaji ilikuwa inalipishwa. Alifikiri ya kwamba sasa ataenda ampatie Elisha fedha. Elisha alimkataza, akakataa fedha. So kila wakati it is not all about the money. It's not all about the money. Money is not a solution to every problem that we undergo through in our life. So usifikirie ukiwa na pesa uko na suluhisho ya kila kitu. Kuna wale wana pesa lakini hawalali. Kuna wale wana pesa lakini wana matatizo mengi. So today I'm giving you that challenge. So kwa wale ambao wametupata tukiendelea, tulikuwa tunasoma kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza kufika hadi mstari wa 15. Tumeona safari ya Naaman hadi katika kwake kupokea uponyaji. So ndugu yangu na dada yangu, ningependa kukuambia siku ya leo ambao umenifuatilia na kufuatilia haya mahubiri, soma kitu kutoka pale ya kwamba safari yako ya ukombozi, safari yako ya kuinuliwa inaanzia mahali. Muujiza haukuji direct, unaanza na direction. Kuna mtu atakuonyesha mahali utasaidika. Kuna mtu atakuja, haijalishi ni watchman, haijalishi ni maid, haijalishi ni mtu atakataka, haijalishi ni nani. It doesn't matter whether he or she is rich or not. God can use anybody. Vile tu alitumia maid kubadilisha maisha ya Naaman na kumletea uponyaji. So kwa wale wote ambao mmenisikiza, nasema Mungu awabariki sana na Mungu akazidi kuwaongoza. Na wale ambao mmetupata katikati, naomba mrudi kule mwanzo, mwanzie mwanzo, ndiposa mpate hayo mahubiri full, na Mungu atawabariki na maisha yenu yatabadilika. You will start having a different view about other people. Mtaanza kuona watu wote wakiwa wa maana kwa maisha yenu. Mtaanza kuchukulia watu wote kukua sawa katika maisha yenu, na Mungu atawabariki sana na Mungu atawalinda sana. Samahani kwa wote ambao mmekuwa mkitutazama, maana leo tumekuwa na challenges kidogo kwa kamera yetu ambayo tunatumia, imekuwa kidogo ikitutatiza on and off. Ndio maana mtaonaona mahubiri imekatika, kuna mahali imekatika tena imekatika. So kuna hiyo challenges, na hiyo ni kawaida ya mitambo, kuna wakati huwa inasumbua. So wacha Mungu awabariki sana na kazidi kuwaongoza. Tutapatana tena siku nyingine during the course of the week, tena katika mafundisho mengine, ili tukazidi kufundishana, tukajue maandiko yanasema vipi, ili tukazidi kufundishana, ili tukajue ni vipi Mungu anataka tukaweze kukaa na wengine katika society. So shalom, shalom, shalom kwa wote ambao mmenisikiza, na kwa wale ambao ni wageni, naomba mkaweze kusubscribe katika chaneli yetu, na kwa the returning subscribers Nasema ni asante sana, mkazidi kuwa nasi na mkazidi kushare link ya chaneli yetu kwa watu wengine, ndiposa wakuja wakapokea ili neno pamoja nasi. Na kama huja subscribe, subscribe pale na ukaturn on notification, ndiposa tunapo post hivi mkaweze kupokea hayo mahubiri. So Mungu awalinde sana na Mungu awaongoze. Amina. Barikiweni sana.
Ikemo, Ikemo, Ezemo, Ezemo. You are the God of power.